Declared ya kwa nia na madhumuni ni kuwa kuwe na amani, lakini tukianza pale tuliona na we are aware ya kwa hawa polisi wenyewe walikuwa wako pale wa very hesitant kujaribu kufanya jambo lolote. Tukifika mbele ya safari around Castle Royal, tukaona wanashuka, they were still very hesitant because they had no reason whatsoever kujaribu kufanya mambo ya kutupa yale matear gas. Tukifika roundabout ya Fontanella again walikuwa wanajaribu, lakini there was again no reason. I think forces from above zimewashinda nguvu na ikabidi waweze kufanya hivyo. Me, all I want to tell the police is that they should realize that there's a law in this country where you cannot just pass the buck na kusema ya kwa mkubwa wangu ndo alinituma. Na mimi najua wazi because the way they were very, very hesitant. But we're just saying that our rally is on for this Sunday. The biggest of rallies at Mama Ngina Drive. We are going to be on Sunday. Na tuwaambie tu ya kwa ikiwa wanaona tear gas is the solution to everything, then I can assure you that Kenyans have a better solution than just tear gas. So we are going to be on and we will be able to explain the way forward hiyo siku ya Jumapili. Lakini Mombasa has been peaceful. Hakuna sheria yoyote. They're using the Public Order Act kuweza kujaribu kuzuia maandamano haya. There is no form of disobedience ambayo imeweza kutokea katika Mombasa. Tumeweza kuwa na maandamano haya kila Jumatatu na Ijumaa kwa njia ya amani, lakini basi tu, yani hii serikali watu wanajiendesha kiroboti tu, bila mipangilio yoyote. They just want to use thorax. This is not a solution. My friend, you do not run a country like that.
Sawa tu, sawa. Ongea hapo kama. Haya. Mimi nataka kusema leo kwa tunalaani vikali sana askari wale ambao waliturushia tear gas, na nataka kusema leo si mara ya kwanza Mombasa kufanya maandamano. Sisi tumekuwa watu wa amani na siku zote tumefanya maandamano, karibu hii ni mara ya 5. Hakuna mfanyibiashara hata mmoja, hakuna mtu hata mmoja alijitokeza akasema kuwa shughuli zake ziliweza kuharibika kwa ajili ya mambo ya maandamano ambayo tunafanya hapa Mombasa. Kwa hivyo tunaambia wafuasi wetu wote ya kwa kuwa siku ya Jumapili tutakutana pale Mama Ngina Drive, kwa sababu hii kitu ambayo tunafanya hapa tunaamini kuwa tunafanya kulingana na mujibu wa sheria na katiba yetu ilivyoturuhusu kufanya. Hatukuamka tu kufanya maandamano. Kuna mambo ambayo hayajatupendeza yanayoendelea katika nchi hii. Ndio sababu ya kwa kuwa ikiwa hawezi kuelewa kwa ile lugha pale bunge, hawezi kuelewa kwa lugha ya mazungumzo, basi sheria inaturuhusu kupitia kwa njia ya maandamano ili kutuma message zetu. Kwa hivyo tunaambia watu wa Mombasa wawe na amani na wafuasi wetu wote wadumishe amani wakati wowote, lakini maandamano yataendelea. Asanteni na Mwenyezi Mungu atubariki.
Mimi pia nachukua fursa hii kulaani vikali kitendo cha polisi kurusha tear gas katika maandamano ya amani. Kwa kawaida polisi kabla hajavunja maandamano lazima awaeleze wale wahusika kwamba haya maandamano yenu yamekuwa haramu kwa sababu moja mbili. Baada ya hapo awape nafasi ya kuondoka. Kama hawakuondoka ndio tear gas inatumika. Lakini leo tumeona tear gas inatupwa kwa nyuma. Sisi tunaandamana mbele kwa amani, wao wanatupa tear gas kwa nyuma. Baada ya kutusimamisha mbele, wakatueleza sababu gani wanataka kuvunja maandamano. Kwa hivyo tumesema polisi ilijaribu kuondolewa katika mikono ya wanasiasa. Ndio maana hizi police reforms tumesema pia hazijafanya kazi yake, kwa sababu polisi bado anaweza kutumiwa kwa mambo ya kisiasa bila wao kujali kwamba polisi sasa wamekuwa ni independent authority. Jambo lingine tulikuwa tunasisitiza leo ni kwamba No reforms, no elections, kwa sababu tumeona kwamba yale mambo saba ambayo tulikuwa tumeyazungumzia awali kupitia kwa kinara wetu Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, hakuna hata moja ambalo limeweza kukubaliwa. Lile ambalo amezungumzia labda ni ile kufungua server ambayo it's too late kwa sasa. Kwa hivyo kitu tunataka ni kwamba zile minimum reforms saba ambazo tumesema lazima zitekelezwe kwa ukamilifu, ndio sasa tuweze kuingia katika mchakato wa uchaguzi. Kwa hivyo tunasema Jumapili tutajieleza kwa kirefu wakati wa mkutano wetu wa Mama Ngina Drive.
Mother of all rallies.
Asanteni.
Yes, habari zenu. Katiba ya Kenya inaturuhusu kudemonstrate, kuweza kutoa malalamiko yetu, na sisi kwa mara nne sasa tumedemonstrate na amani, hatuja kuwa na fujo yoyote, hatuja haribu mali ya mtu yoyote, na wale polisi wamekuwa wako hapa wakitu escort mpaka demonstration yetu imeisha kwa njia ya amani. Kwa hivyo tunashangaa